Katika mambo ambayo yamewashughulisha Waislamu kiasi Qur'ani haina nafasi katika majumba ya Waislamu, haina nafasi katika magari ya Waislamu, haina nafasi katika maofisi ya Waislamu, haina nafasi katika shughuli za Waislamu. Katika mambo yaliyoshughulisha Waislamu ni elimu hizi za kisekula, elimu za mazingira. Watoto namna walioshughulishwa na mashule, na sisi zile shule na zile elimu zilizopo za kimazingira tukaziona ni ishu kubwa sana kwenye maisha yetu. Tukafikia kiasi kwamba Qur'ani haina nafasi kabisa kwenye majumba. Na kama mtu ataipa Qur'an nafasi yake kwa siku labda lisali moja baina al-maghrib wal-isha, tena mwalimu ataitwa nyumbani aje pale acheze na watoto, afu baadaye ambwa akula chakula pale ustadhi, inshallah kesho. Na anaweza kaja mtoto ana tuition pia akaambiwa kidogo ana homework au ana homework amalize kidogo, au kapitia tuition kwa ustadhi njoo kesho. Mambo ya kipumbavu, pumbavu ya kishenzi. Yani Qur'an imefikia hivi, imedharauliwa katika mujtama wa Kiislamu kiasi hichi kwa sababu ya hizi elimu. Ikaonekana elimu hizi zina maana sana kuliko Qur'an.